Niko na ndugu yangu mwingine hapa alikuwa anafuatilia mchezo. Eh bana kaka, mambo vipi?
Poa, niambie usi.
Eh bana, shwari kabisa. Sasa mchezo wa leo mlikuwa mnaongoza 2-0 mpaka mapumziko. Lakini kipindi cha pili walivyorudi, Coastal Union wakasawazisha magoli na hamkuweza kupata goli. Unadhani kwa nini pia hamkuweza kupata goli kipindi cha pili?
Tatizo ni eneo la katikati hapo palikuwa pamepwaya kidogo, na ukizingatia kuna mipira mingi sana ilikuwa inapotea. Sawa, eh? Mipira mingi ilikuwa inapotea hapo mbele ya sasa. Mtu ambaye alikuwa kidogo hana flow nzuri ni Joshua Mutale, na imekuwa ni mwendelezo wa mechi kadhaa wa kadhaa ambazo anakuwa na makosa mengi sana. Lakini la pili ni kwamba pale mbele palikuwa hakuna muunganiko mzuri, kulikuwa hakuna chemistry nzuri, ndio maana walituwini kwa asilimia kubwa sana. Lakini lingine ambalo nilikuja kuliona la mwisho ni leo kidogo timu haikuwa katika performance ambayo tunaitegemea kwa siku zote. Leo kulikuwa kuna underperformance kubwa sana. Ukiangalia kama goli la kwanza lilotokea hapa, kumwachia free space ya mtu kufanya maamuzi ya kupiga kushot, kwa sababu hata golikipa alisogea mbele kwa sababu ya kuamini kwamba huyu mtu hana madhara, na ndo siku zote amekuwa akifanya hivyo. Umenielewa? Lakini mwisho wa siku kwa makosa yake golikipa naye kasogea mbele kwa kuamini kwamba kila siku itakuwa ndo hivyo. Ndio maana goli la kwanza limetokea na goli la pili limetokea vile vile, kwa sababu ya kumwachia mpigaji kuwa na uhuru mkubwa wa kushot. Ndio hivyo basi.
Sasa unadhani kuna mtu ambaye hajacheza leo ambaye angekuwepo labda angesaidia kusingekuwa na hivyo mtu kuachiwa nafasi kuweza kupiga, na kwa namna wachezaji Simba walivyocheza, walivyoruhusu hayo magoli, unadhani kuna mchezaji labda alitakiwa aanze ambaye hakuanza, au unadhani ni walioanza wamekosea?
Hapana, unajua kila mechi inakuwa na game plan na mwalimu ndo anayefahamu vizuri. Kila game ina approach yake. So kwa approach ya leo ilikuwa ni sahihi sana kina Okejepha kuanza, sawa, na wachezaji mbalimbali kwa sababu tuna mechi ngumu mbele. Umenielewa? Kwa si kila mchezaji anatakiwa aanze, na kumbuka hao ambao walioanzishwa na waliopumzishwa ni kwa sababu ya game plan ya mechi inayofuata ambayo ni ya watani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ujumla ni kwamba leo timu imecheza chini ya kiwango, sawa, haikuwa katika kile kiwango chake sahihi. Na wale walioanza walikuwa na style sana kucheza katika hii mechi. Tena hii mechi ilikuwa ni rahisi kwetu sana kushinda, lakini ni kwa sababu tu ya hii performance ya leo ambayo ilionyeshwa ilikuwa sio nzuri zaidi, na mwalimu ana mikakati zaidi ya mechi ya mbele. So kila mechi ni kwanza kuanzisha first 11, first 11, hapana. Sababu mechi ya mbele ni kubwa zaidi. Ukizingatia ni mechi ya watani, Simba na Yanga, na tumeshapoteza mechi nyingi hapa katikati kama mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwamba kila mchezaji aanze. Lakini kilichofanyika ni kwamba hawa kina Edin Barua wake wengine walioingia baadaye ilikuwa kuja kumalizia tu mchezo, lakini sio kuingia katika game plan ambayo kwenda kusawazisha matokeo. Kwa hiyo all in all tuseme kwamba next match tutafanya vizuri naamini, na tunavyojua kwamba mchezo wa Simba na Yanga sio wa kutabiri sana, kwamba hata kama timu itakuwa iko chini ya kiwango sawa, sio kwamba ndio inaweza ikakupa credibility ya wewe kwenda kushinda ile mechi. Unaelewa? Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya watani ya wajadi, kwa hiyo tunaamini next match tunaweza tukafanya zaidi ya pale.
Okay, umeanza kwa kumzungumzia Joshua Mutale kwamba amekuwa na mwendelezo wa underperforming. Sasa labda uliweke vizuri kuhusu hilo. Wewe kwa mtazamo wako nadhani Joshua aendelee kuaminiwa na mwalimu au mwalimu awe anamwanzisha mshambuliaji mwingine katika nafasi ya Mutale?
Kwa nafasi ya Mutale, mwalimu anamwamini vizuri, aendelee kumwamini, lakini aendelee kumtraining kwamba nafasi yake hiyo kuna watu wengine ambao wamewaweka nje. Kwa hiyo anabidi aoneshe kitu cha ziada zaidi. Unajua unapopewa nafasi kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, kwa hiyo inabidi uoneshe utofauti wako kati ya wewe ambao umeingia ndani dhidi ya yule ambaye yuko nje. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoona mimi kwa nafasi yangu mimi, kwa mfano labda nikipewa ni comment kwamba labda hata next match ya Simba na Yanga Joshua Mutale anabidi atokee bench kidogo kwa sababu awapishe wakina. Unajua tuongee ukweli, Chasambi. Sawa, Chasambi akipewa nafasi anaweza kuonesha kitu kikubwa. Edwin Balua kama anavyopewa nafasi, lakini mwingine nani huyu nani Karabaka yuko vizuri. Wote wanacheza nafasi moja. Kwa hiyo mwalimu afanye rotation na sio anamuona tu yeye kwa sababu anatukosi. Kuna muda anaweza akapata nafasi kabisa, yuko mbele. Nadhani ile nguvu, akili ya kufanya maamuzi ya haraka ndio kidogo inampa shida, lakini akipata changamoto ya mtu mwingine kuingia, sidhani kama yale makosa anaweza akajirudia.
Yeah. Okay, na mmemsajili Elie Mpanzu. Unadhani atakuwa na mchango kiasi gani katika Simba? Unamzungumziaje Mpanzu?
Sasa dunia saba hiyo she. Dunia saba she hiyo.
Ana balaa.
Ana balaa. Yaani weka mbali na watoto she. Yaani wewe next time, sawa? Kwa Kiswahili muda mwingine ndio uje uniulize hilo swali.
Okay.
Nitakupa majibu. Yaani hili tu ambalo nimekuonesha wewe sasa hivi. Weka mbali na watoto she. Na sijajua kwamba kwa sheria, kwa sababu sijafuatilia vizuri, lakini naamini ataanzia kwenye mashindano ya kimataifa. Sawa eh? Sijajua vizuri. Si mtaalam sana, lakini nadhani ataanzia kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini once kama atapata nafasi ya kucheza ligi yetu, kuilamba ardhi ya Tanzania hapa. Oya, she, utakuja kunioja tena.
Weka mbali na
Eka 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 nini tunasema? Tunza maneno yangu. Tunza maneno yangu. Ile ni dunia nyingine.
sawa.
Na kumbuka tayari walishatakwa na vilabu vikubwa sana, na siku zote tulikuwa tukimfuatilia muda mrefu, lakini leo mashallah yuko kwenye klabu kubwa ambayo ni ya ndoto ya watu wengi. Wachezaji wakubwa wanaota kucheza Simba. Shehe wangu. Au unaonaje hapo?
Ya kweli Mpanzu ana balaa kweli kweli.
Na
Bana, kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya wananchi?
mashabiki wa Simba, mimi ninachowaambia kikubwa ni tusivunjike moyo, kwa sababu najua ni hii mechi ya unajua kupata hari na kuishangilia timu yako inatokana na matokeo ile the last game ambayo tumeicheza. Kwa hiyo kupata suluhu 2-2 dhidi ya Coastal Union iwe chachu ya sisi sasa kwenda kutafuta matokeo, maana kwamba tukienda kuscore matokeo ina maana hawa ambao waliotegemea kwamba sisi tumepoteza pointi moja, sawa, sisi tukienda kuwafunga ina maana tayari wao tulikuwa tumeshawarudisha nyuma. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasivunjike moyo, ni vile tu ndo mchezo wa mpira jinsi ulivyo, na niwaombe mashabiki wote Tanzania nzima kwamba siku ya tarehe 19 nadhani Oktoba, hii mechi inayofuata baada ya timu ya taifa, si ndio? Sisi tunaenda kupata matokeo. Tunaenda kushinda. Yaani hilo weka. Unajua unaweza ukasema oh sijui hakuna cha muunganiko. Mechi ya Simba na Yanga haina mwenyewe. Atetokea atapigwa. Timu ikiwa inaweza kacheza vibaya, sawa, inaweza kaa ina underperform vibaya, lakini mechi ya Simba na Yanga ni vitu vingine. Ile ni ulimwengu mwingine, ule ni ulimwengu, ni sayari nyingine. Kwa hiyo unaweza kuwa vizuri ukapigwa, unaweza kuwa vibaya ukashinda. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo mimi niwakumbushe mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kwamba tarehe ya kwenda kumchinja Da Young Africa ni tarehe 19, na tumeshachoka, tumechoka kufungwa mechi mfululizo. Hili sisi hatutaweka tena uteja na Yanga, hilo waelewe. Yaani hii matokeo haya si ndio ataenda kusaidia matokeo ambayo ya Simba na Yanga. Yaani wasitegemee kwamba tumetoka draw hapa kwamba sisi tunaenda kufungwa, hapana. Hilo ndio lieleweshe. Tunaenda kumkanda mtu vizuri, tunaenda kufuta uteja wa miaka ya hii misimu ya karibuni, na tunaenda kupata matokeo ya pointi 3. Na tunaenda kuweka hasira kwa sababu tumeshapoteza pointi ngapi hapa? Pointi 2. Yes, ndio. Sasa tunaenda kuweka nguvu kule kwenda kupata pointi 3. Kwa ina maana wao wajiandae kisaikolojia, tunakuja. Tunakuja. Kwa hizo salamu za Yanga ziwafikie, lakini pia salamu za mashabiki wa Simba wasivunjike moyo, tukutane pale kwa Mkapa tukamchinje nani? Utopolo.
Bana, shukrani sana brother.
Asante.
Kumetisha naomba namba yako ya simu. Peter. Naomba namba yako ya simu nikupatie kipande chako na uniambie kabisa hapa kwamba vipi tupeleke mjini content au tuziache, maana zinatembeaga hizi. Kwa mfano kama ulivyoongea mwisho hii. Kwa sogea hivi mwanangu.
Anakwambia sogea hivi.
Huyu jamaa kuwa kule.
Au sawa.
Sogea hivi bana.
Hivi.
Mimi nafanya hizi tena. Unafanya